Mshindi wa pili amepata maksi 95, Akhu Muhammad Ahmed Ali. Aina huwa huyu ni kitu na ndugu yake, mashaallah, tabarakallah. Hawa wamehifadhi juzu moja. Inshallah tutaraji mwakani, Allah akitupa taufiki, tutaendelea na kuhifadhi zaidi na zaidi. Na mshindi wa kwanza ni Zaid Fadhili. Sawa, mshindi wa kwanza ni Zaid Fadhili. Huyo wa kwanza alipata maksi 90 na huyo amepata maksi 93. Takbir. Inshallah, tunaombeni mkae. Naomba mzazi mwingine, alafu zawadi zinaletwa. Mambo amefungwa tena. Tayari. Anza na mshindi wa tatu. Mshindi wa pili ni Walid Omar. Hawa pia ni ndugu wawili, mashallah. Salimia. Na mshindi wa tatu, mshindi wa kwanza ni nini? Yusuf Kasim. Tuombe wazee wetu inshallah tayari. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Lakini bado tutaendelea kualika wazazi wengine kwa ajili ya kugawa zawadi na tuomba radhi kwa kuchelewa kuswali inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Katika masala ya tarbia kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa juhudi pia na ghera na wivu ya wazee, maanake wazee ndio wametushawishi na kutuhimiza, yani wazazi wametushawishi na kutuhimiza mpaka kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu mwaka huu imeanzishwa hichi kitengo cha nini, cha tahfidhi al-Qur'an. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tuendelee na hali kama hii, kwa sababu watoto wadogo vichwa vyao ni visafi. Ni uzuri kuhifadhishwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ili waweze kukifahamu vizuri hapo baadaye. Lakini pia wanasomeshwa hicho kitabu ambacho ni Qur'an Karim. Kuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna akhlaqi, kuna lugha ya Kiarabu, zote zinataalaki na kitabu chetu Al-Qur'an Karim. Kwa hiyo sasa hivi tunawaita wale watoto hapa madrasa yetu, tuna level mbili, level ya hadhana au tunaweza kusema tamhidi, wale watoto wadogo nasari wanasoma miaka 3. Kwa hiyo kuna KG1, KG2, KG3. Alafu pia tuna level ya pili ambayo ya primary ambayo tuna grade 6. Kuna grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, 5 na 6. Allah akituwafikia, uongozi unafanya bidii kubwa kututengenezea majambo, tupate nafasi kubwa ili tuanzishe masala au marhala au level ya thanawia ya sekondari. Tutaanza na lower secondary kisha tutaenda upper secondary, maana tutaanza na mutawasita kisha tutaenda mpaka kufikia level ya mwisho. Kwa hiyo nitapenda kuwaita kwanza washindi. Sawa. Na mnapokuwa al-akhi amenikumbusha hapa, kwa sababu muda umechelewa, ndio maana naenda spidi. Tunaomba wazazi wawili
Abu Nuh, tafadhali.
ili wawape watoto zawadi.
Na Abu Luqman.
Na pembeni
Watoto zawadi wazazi wawili.
Abu Nuh, tafadhali.
Mashaallah. Tafadhali, tafadhali. Na watoto wetu alhamdulillah wamejitahidi, lakini pia nyinyi watoto wetu naenda kuambia kitu kimoja. Unaweza ukawa wewe katika hii hamu hii semesta hii ya mwisho, huu muhula umepata 100 chini ya 100, lakini hiyo sikughururi, kwa sababu sisi tunakusanya maksi zote kuanzia ule muhula wa kwanza mpaka huu muhula wa pili, na kuanzia zile monthly test za muhula wa kwanza na monthly test za muhula wa pili, ndio unaweza kupata nini, ukapata average yako. Kwa hiyo kuna wanafunzi wengine mashallah wako dhakii, lakini walikuwa wamekosa kufanya mitihani ya ile muhula wa kwanza, ima walijoin madrasa kwa kuchelewa au kwa dharura nyingine yote walikosa kufanya hiyo mitihani au ikhtibari na kuwa konsani wa kutaka kurejea. Maanake mara nyingi tunawapa fursa hiyo watoto waje kurejea, lakini wanakuwa tena na uzito uzito kama hali ya watoto. Kwa hiyo usije ukaona hizi marks kwamba mimi nimedhulumiwa, uhesabu tangu ile muhula uliopita. Haya, tukianza na grade 1 level ya primary, tunaanza grade 1. Mshindi wetu wa tatu, taanza chini kidogo. Mshindi wa tatu ambaye amejitahidi kwenye masomo yake ni Muadh Abdul Karim. Hii ni level ya kwanza na zawadi yake,
Salim. Sheikh Abdullah, zawadi yake.
darasa la kwanza.
Lete huku apewe na wazee.
Jisogeze hapa karibu ili muda nao. Haya, wa pili katika hiyo darasa la kwanza ni Nuh Abdul Basit.
Mashaallah.
Nuh Abdul Basit.
Salim. Abdullah, zawadi yake. Abdullah.
Mshindi wa pili grade 1. Mshindi wa pili grade 1. Darasa la kwanza, faslu awwal.
Ya kwanza.
Faslu awwal. Mshindi wa tatu kashachukua zawadi, atakiwa mshindi wa pili achukue zawadi.
Inshallah tunaandaa zawadi yake. Namba moja.
Mshindi wa pili faslu awwal,
Ridwani.
almarkazu thani.
Hii ya tatu.
Sasa tunatafuta mshindi wa pili hiyo, unaona grade 1.
Hii hapa ndio mshindi wa pili.
Pia mshindi wa tatu amefanya amana.
Mshindi wa pili yuko wapi? Wa tatu. Kwanza. Muadh.
Mshindi wa kwanza ni Salah Umar katika grade 1. Salah Umar ni mshindi wa kwanza. Mashaallah.
Tunaomba utulivu wanafunzi.
Sasa tunaenda faslu thani ambayo ni grade 2, faslu thani.
Grade 2 tunaomba.
Haya, mshindi wa tatu ni Muhammad Ali Saleh. Muhammad Ali Saleh ni mshindi wa tatu katika grade ya pili. Mshindi wa pili ni Suhad Seif Jamal. Suhad Seif Jamal. Na mshindi wa kwanza ni kijana wetu Yusuf Kasim Mamun. Yusuf Kasim Mamun.
Inshallah wapumzishe wazazi, waite wazazi wengine nao waje watoe zawadi. Barakallahu. Sheikh Khalid, tafadhali. Unaweza tabaruku kutoa zawadi. Sheikh, nyinyi pumzikeni. Wewe mzazi pia, njoo utoe zawadi na wewe mzazi pia. Inshallah twende kwa muda na tutie radhi kidogo inshallah.
Haya, mshindi wa hii ni faslu thalith ambayo ni grade 3. Mshindi wa tatu ni Ali Salum Rubea. Ali Salum Rubea yeye amejitahidi masomo yake, amekuwa watatu. Na hivi ukiziona ripoti zao utaona watoto wanavyoshindana, hakuna alofeli, bado wamezidiana kidogo tu, na watoto wote wana average B C A B C A, lakini wameshindana katika namba. Mshindi wa pili katika fasulu thalith ni Ali Abdul Karim. Ali Abdul Karim mshindi wa pili. Na mshindi wa kwanza katika fasulu hii thalith ni kijana wetu Salmin Khalid Salmin. Ustadh Hafidh anapochagua wazazi kana hajaona max, ni mimi nimehangaika peke yangu. Mashaallah, mashaallah. Sasa tunakwenda fasulu rabi. Fasulu rabi.
Darasa la nne. Faslu rabi wa pili.
Haya, mshindi wa tatu katika fasulu rabi ambao ni grade 4 ni Abdul Wahid Nasr Ali. Mshindi wa tatu ni Abdul Wahid Nasr Ali. Yeye amejitahidi kwenye masomo yake, amekuwa ni watatu. Na mshindi wa pili katika grade 4 ni kijana wetu Nayab Naim Rauf. Nayab Naim Rauf. Wewe mzee wake huyo hapo, mashaallah.
Ahmad Abdul Qadir. Hao ni pointi tu, wanapishana kidogo, lakini wanapambana kweli kweli. Allah ibarik. Tunakuja faslu khamis.
Inshallah tuwapumzishe hawa nao wengine waje. Abu Siraj njoo na wewe mzazi, tumekuona. Dalf, tafadhali. Na Said Umar yuko wapi? Abu Abdullah. Said Bakra umetoka. Endelea sasa.
Haya, mshindi wa tatu katika faslu khamis wa tatu ni Muhammad Khatib Omar. Muhammad Khatib Omar yeye ameshika nafasi ya tatu. Punguza majukumu, atakuwa wa kwanza. Wa pili ni kijana wetu Siraj Hassan Dali. Mashaallah. Jaona Max nimefanya mwenyewe. Mashaallah. Kijana wetu Siraj Hassan Dali, na huyu ni mzee wake. Kijana wetu wa kwanza kabisa katika fasl khamis grade 5 ni Luqman Muhammad Ali, ambaye mzee wake ndio kwanza kugawa zawadi.
Allah takbir.
Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Mwenyezi Mungu anampa taufiki kila mwaka anapata nafasi.
Gani sasa?
Sasa unaenda grade 6. Grade 6 katika level ya primary.
Tunaomba wanafunzi mtulie, tuendelee, tunaendelea mwisho mwisho inshallah. Wote mtapata zawadi mlioshinda.
Mshindi wetu wa tatu ni Muhammad Fuadi Al-Hassan. Muhammad Fuadi Al-Hassan katika grade 6.
Hajafika, njoo pokelee.
Yafika leo.
Naona Al-Hasan
Na mshindi wa pili ni huyo aliyompokelea mwenzie Abdullah Salim Al-Hassan. Wao ndio wako darasa la sita. Tulitaraji watapambana vizuri ili wawe ndo khiriji, lakini bado kidogo tunaongezea ongezea majambo. Na mshindi wa kwanza ni kijana wetu Fathi Qasim.
Asmillah Ashabi.
Fathi Qasim. Mashaallah, Allah ibarik fik. Sasa tunakwenda katika vijana wetu
Tafadhali, kugawa zawadi leo.
wadogo wa KGs. Tutaanza
Naomba mtulie.
na KG3, yani
KG3 tega masikio.
thalithu tamhid.
KG3 ziko sawa? Bismillah.
Mshindi wa tatu ni Mahsin Khalid. Hawa akitokea watatu, wa kwanza, wa pili, amefanya kweli, maanake wako wengi kidogo. Wao darasa lao na watu 16. Allah ibarik fik. Mshindi wa pili ni Ahmed Ali Saleh. Ahmed Ali Saleh kijana wetu huyo amepambana, amekuwa wa pili. Na wa kwanza katika thalithu tamhidi ni kijana wetu Yunus Kasim. Yunus Kasim. KG2 kumalizia, baki moja tu.
Utulivu wanafunzi. Muhammad Khatib, saidia kunyamazisha.
Watatu ni kijana wetu Muhammad Maulid Zohange KG2,
Sohange.
huyu ni nafasi ya tatu.
Muhammad Sohange.
Wa pili ni kijana wetu ndugu yake anaitwa Hamis Maulid Zohange. Hao vijana mashallah, kwanza daima wako madrasa na wanajituma mashallah. Na mshindi wetu wa kwanza ni kijana wetu leo anaumwa, lakini sijui kama ametokea huyo Muhammad Abdul Wahid Zakaria. Yeye mara kwa mara anaumwa, lakini Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi, anapenya penya kidogo. Basi yeye nafikiri zawadi yake anahifadhiwa.
Zawadi yake.
Tunamalizia
Inshallah, zawadi za mwisho hizi. Inshallah utamfikia Muhammad Ibrahim.
mshindi wa tatu ni Zayan Nasir Hashim. Zayan
Zayan, wapi Zayan?
Nasir Hashim. Yalla yalla Zayan, yuko wapi Zayan?
Njoo huku.
Hiyo ndio awal tauhid KG1.
Zayan, haya, pokea zawadi yako.
Na mshindi wa pili ni
Haya,
Naim Rahim Msaki. Na mshindi wa tatu, mshindi wa kwanza unaweza ukastaajabu, hata walipo ukastaajabu, lakini tumeangalia priority.
wa kwanza.
Ni kijana ameletwa, hata kuzungumza kidogo ana uzito, lakini Mwenyezi Mungu amejalia akajaribu, alhamdulillah. Anaitwa Mbarak Omar Mbarak Magram. Alhamdulillah, tunashukuru hao ndio vijana wetu waliofaulu. Walikuwa na ushindani mkubwa, lakini certificate zenu zote zipo hapa na zimefanyiwa kwa umakini, ikiwa kuna
Bado nidhamu.
sawa. Sasa hivi zawadi ya mwisho nafikiri kwa wale watoto ambao wenye nidhamu. Nidhamu kwa maana kwamba sio kwamba hawana fujo wakija madrasa, yani maana wanakuja kila siku na wanaonyesha msukumo wa kusoma. Wao watakuwa watatu. Haya, Omar Khatibu. Haya, Omar Khatibu yeye mtundu, lakini kila siku yuko chuo madrasa
Ajibi.
mpaka anatoa huduma, sio? Haya, inshallah.
Akmal Abbas Nasir.
Uthman Akmal Abbas na Akmal, mashaallah.
Abbas Nasir.
Tunaona vinaruka ruka, lakini mashaallah kila siku vipo madrasa.
Abdullah Said Ali.
Abdullah Said Ali, mashaallah, hao kila leo mashaallah wako, Allah ibarik fikum, na nidhamu zao hawana fujo fujo hivyo, alhamdulillah. Allah ibarik fikum. Shamaliza inshallah, imebaki walimu, lakini wakati umekuwa kidogo finyu, tusiwacheleweshe nao na zawadi zao, lakini tutapeana kwa baadaye ili tusitawilishe zaidi. Tunaomba msamaha kwa siku ya leo, na ni furaha ya vijana wetu, kwa hiyo tumevumilia kwa sababu ya furaha hii.